Babu yake Magimba ni babu yake, babu wa babake, na hili ni jina lake, jina la ukoo wake. Someni kisha mfike muone ukoo wake. Magimba ni jina lake, jina la ukoo wake. Miaka 4 ya Huseni iko kama 400. Sio na kudanganyeni, yatembezeni muone aliyofanya Huseni, hapa hakuna mwingine. Miaka 4 ya Huseni iko kama 400. Michezo na barabara, hospitali mbalimbali, kaongeza mishahara kwa sekta mbalimbali. Mwinyi twakupa hongera baba, tunakukubali, twasema kushapata uongozi, cha kuwaza twende mbele. Kushapata uongozi, cha kuwaza twende mbele. Nao wafanye kazi, watupunguzie ndwele, na mashairi na tenzi kusudi ya imbwetele. Kushapata uongozi, cha kuwaza twende mbele. Naitwa Bwana Kasim Yusuf Muhammad Makame Usi Al-Zuberi maarufu Zero Kasorobo. Kwa hakika tumefurahi kupata uongozi mpya, na hatuna maana viongozi mpya kwa mpya. Hata ungerudi wa zamani tungesema umerudi uongozi mpya, maana mara kumalizika uchaguzi, hata kama unakuja tena unaambiwa kiongozi mpya. Kwa hiyo tunashukuru na tunawafahamu viongozi waliopo. Kwa mfano kama mwenyekiti wetu ni watu wa mwanzo kabisa wa CHAKUWAZA, walioibua CHAKUWAZA mpaka kupata usajili, mpaka kuwa na ofisi zetu tunakotokea. Lakini pia niseme inna lillahi wa inna rajiun kwa Mheshimiwa Mohamed Raza, ndiye mtu wa mwanzo ambaye ajitolea kutoka nyumba yake kama ofisi Kikwajuni. Japokuwa hatunayo, lakini tunamshukuru na Mwenyezi Mungu amfanyie sahali kwa aliko. Niombe uongozi katika hapa tulipo, kabla hatujapoa moto moto, jambo la kwanza nataka viongozi wa Kitako waandae tamasha la washairi, watunzi, ngonjera kwa ajili ya kumpongeza Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi Magimba. Wengi hamjui jina hilo, anaitwa Magimba, ili tumpongeze kwenye miaka yake minne. Kuna mashindano mawili yamefanyika. Kuna mashairi yale ambayo yameandaliwa na pale library, lakini kuna mashindano pia yameandaliwa na kundi la Papo kwa Papo. Maana kuna mashairi ya tenzi, ngonjera, lakini pia kuna kundi la Papo kwa Papo ambao tulifanya juzi Kisonge pale. Bahati nzuri yalitoka draw, lakini kwa kweli tumefikia hatua nzuri sana. Tumepongeza uongozi, serikali kutushirikisha, na nataka niseme hivi, watu wa Kongo wanaongeza kipato chao cha nchi kupitia muziki. Kama watatumia sanaa ya mashairi vizuri, serikali hakikisha kwamba itakuwa ni zao la pili. Ukiondoa utalii karafuu, basi mashairi yatakuwa zao la tatu, kwa sababu katika kitu ambacho duniani kinapendwa sana ni mashairi. Watunga nyimbo, reggae, hip hop, wote hawa lazima wapate mashairi. Tukizingatia leo dunia inazungumza kwamba Kiswahili kuwa ni lugha ya pili duniani. Kwa hiyo tukitumia fursa ya Kiswahili na wakatuwezesha kupata maeneo ya kufundishia wageni mashairi, inaweza kuwa zao la tatu la uchumi.
Kwa uwezo wa Manani sasa mimi nina hani, mambo ya Dokta Mwinyi ni mengi kuyaongea, yako kama 800 au yapo 800,000 au mamilioni 8 ukianza kuchambua, ila kwa machache sana mimi niliyoyaona, maana hata kule China sijawahi yakutia. Moja ninampa sifa moja ya kimataifa kwa skuli za ghorofa hizi alotujengea. Nikizungumza la pili ambacho kitu cha kweli kuziona hospitali Zanzibar za enea, maana nakumbuka zamani kule Pemba vijijini, maana kule Micheweni pia hospitali haikuwa. Sasa hivi ameweza kubwa kuitengeneza, kila anojiuguza na bure anatibiwa. Hata na kwetu kusini kabla pale njiani, hata una kitu gani kizuri kwa kuelea. Kwa hiyo kitu hakika kitu vilivyofanyika tunashindwa kutamka, maana sifishi kumelezea. Moja ya kumpa sifa baada skuli ya gorofa na barabara za gorofa pia zinatujengea. Ukiacha masokoni, ukienda kwa mlendani, utazani uko ndani kitanda utachukua. Barabara kito gani ilopitia Jozani, sasa ni kama ya mtoni, mithili kama Ulaya. Vitu kavifanya vingi sana, ninaweza kuvinena tena, vitu ni vipana, siwezi kumalizia. Kwa uvuvi uko juu, kwa uchumi wa buluu, baba mana kwetu Bwejuu hakika ninatambua. Kuna vitu vingine itabidi niviseme, niwape habari nene kabla kuambia. Maisha ni dunia nzima, kwanza utizame shina na shina tumeliona, ndo hili nitakwambia. Hili nisilimezee Huseni nampa yeye kuwathamini wazee wazazi walotulea, maana sasa hali zao Sasa ziko safi afya zao, katika mgao wao kuna kitu nakijua. Sasa nyumbani tuko sawa, wala hatujachachawa, maana zile pesa zao kahawa hatuombwi na kuambia, maana wana pensheni alizowapa Huseni, baba atakubariki maana.
Hongera Baba Huseni ulofanya visiwani, twaahidi tuna deni tutakulipa fidia. Ulofanya visiani hakika twajionea. Hongera Baba Huseni, miaka imetimia. Umeongeza nidhamu, tunajua makazini, vyuo vikuu elimu, mikopo wanapatiwa. Ilani ya CCM kama ilivyotwambia, miaka yako minne ipo kama 400. Hongera Baba Huseni, wewe ulowachagua viongozi kwa makini, hakika twafurahia. Baba Dimwayu makini, hakika twajionea. Miaka yako minne ipo kama 400. Baba Huseni oye! Mama Samia safi.
Langu naitwa Sabahi Bakari Hassan, ni mwenyekiti wa CHAKUWAZA, chama cha kuendeleza washairi Zanzibar. Kwanza nashukuru Mungu kwa wanachama pamoja na tume ya uchaguzi ya chama cha CHAKUWAZA kunichagua kuwa mwenyekiti wa chama cha CHAKUWAZA. Ama kusema kweli, kuanzia hii leo tayari tumeshaanza mikakati ya chama chetu cha kuendeleza washairi. Mkakati wa mwanzo, baada ya wiki tutakutana ili kupanga maendeleo ya chama chetu. Baadaye tukisha kupanga, tumeandaa bonanza kubwa sana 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 ambalo hilo tumeandaa sisi CHAKUWAZA pamoja na wanachama kumpongeza Dr. Mwinyi kwa njia ya mashairi ya papo kwa papo. Sehemu saa tutakuja kuzitaja, lakini hilo bonanza tunategemea inshallah litakuwa kubwa sana, kwa sababu tutachukua washairi kutoka Pemba, washairi kutoka bara, tutawakusanyisha pale kwa pamoja ili kumpongeza Dr. Hussein kwa hii miaka 4 sawa sawa na miaka.
Jina ni Suleiman Amri Ali, ni makamu wa rais wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar, lakini pia ni mwanachama wa chama cha CHAKUWAZA. Uongozi uliopita nilikuwa ni mjumbe wa kamati ya uongozi, ambapo nimemaliza muda wangu leo baada ya uchaguzi kufanyika. Mimi ushauri wangu kwa uongozi mpya ambao wamekabidhiwa kijiti leo, waanze kwanza, kwa sababu chama hakina umoja, hakina maelewano. Maanake kuna mpasuko mkubwa katika chama. Kwa hiyo waanze kutuunganisha sisi wanachama tuwe kitu kimoja. Wakifanikiwa kutuunganisha, maana yake uongozi wao utakuwa ni mwepesi, miaka yao mitatu itakuwa ni mepesi yenye mafanikio. Lakini wakishindwa kutuunganisha, wakiendelea kutugawa, maana yake ni kwamba miaka mitatu kwao itakuwa ni sawasawa na miaka 100 ambayo kwa kweli Rais Mwinyi ndo Mwinyi, kafanya mengi. Kwa hiyo nikiadadavua, maana yake huu muda utaisha tayari, eh? Lakini kiupande wetu sisi wasanii ametufanyia mambo mengi sana, hasa sanaa ya ushairi imekuja juu katika utawala wake, lakini sanaa kuwa ni biashara tayari, eh? Zao hili limefanikiwa katika utawala wake. Huko mwanzo sanaa ilikuwa ni burudani tu, lakini hatuingizi kipato hata kidogo. Lakini kupitia Rais Mwinyi ametunyanyua, na wasanii wengi tuna hamu kuendelea na sanaa kwa sababu ya Rais Mwinyi ambavyo anatubeba. Lakini pia mimi mwenyewe nilishiriki mkutano ambao ulifanyika kule kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mengi tuliyapeleka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na alituahidi kwamba atakaa na mwenzake tuwe na mfuko wa wasanii Zanzibar ambao itakuwa haupiti baraza. Manake hatutarajii mambo yetu kufanywa na baraza, tuwe na mfuko moja kwa moja wa wasanii ambao unajitegemea. Hapo kwa lugha nyepesi tunasema tutafanyaje wasanii? Tutatoboa.
Naitwa Zubeida Hassan Ali, ni miongoni mwa wanachama cha CHAKUWAZA, yani chama cha kuendeleza shairi Zanzibar.
Kwa hiyo kwa uongozi mpya sisi tunamtakia Bi Sabah Bakari Hassan uongozi mzuri na afate yani atekeleze wajibu kulingana na katiba iliyopo. Cha msingi kwanza nahisi aweke kikao juu ya kwa wanachama wake anaowaongoza, awaulize, yani yeye washauri wanachama wake vipi tunataka, wapi tunataka kufika, yani yajue nini wanataka ili tuweze kufika, tupate njia za kupita ili tuweze kufika.